Naam, ni fahari tumbitumbi kujumuika nawe kwenye kinaganaga cha Mizizi ya Habari. Tunaanza na habari kuwa aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Ezra Chiloba amehojiwa na kamati ya bunge ya uhasibu kuhusiana na ubadhirifu wa fedha katika tume hiyo. Mwenyekiti wa tume hiyo Opiyo Wandayi amesema kamati hiyo pia inatarajia maafisa waliojiuzulu mwakani kujiwasilisha ili kujibu maswali kuhusiana na utoaji zabuni. Chiloba amekana madai ya kuwa alitoa zabuni kwa kampuni ya Utimofo na kusambaza vifaa vilivyotumika katika uchaguzi mkuu, akisema utoaji wa zabuni ilikuwa kazi ya tume nzima.
First of all, in your assessment as the CEO of IEBC then, do you think the Kenyan taxpayer got value for money, given you expended around 40 billion Kenya shillings?
How then would it be? Either the CEO and the commissioners are jointly responsible, or that the commissioners only are responsible? Because I point one issue of procurement, the price of SIM cards that costed 173 shillings each.
Disagreement. There were three commissioners who said, I think the CEO has adequately explained the issues. Then three other commissioners, including the chairman himself, did not really express their view. Then one of them just said, take this thing to the internal audit.
Okay.
So that's how it landed at the internal audit desk. And if you follow that internal audit story, Mr. Chair, is that at every step, the chair will stand up and announce, I'm happy with the